Lamata, kwema?
Kwema, habari?
Salama, mzima.
Mzima.
Naona mpaka robo finali.
Nimefika.
Siri ya mafanikio nini?
Yaani nimewacha wanaume kibao ndani, yani wanaume nane nimewacha.
Wote.
Mwanamke nimeingia mwenyewe kama unavyoniona.
Siri ya mafanikio ni nini?
Mchezo tu.
Inaonekana timu yako ina vibe sana. Hii mmejiandaa tokea huko.
Umeona? Eh?
Ni sehemu ya kuigiza.
Wapi?
Hapa ni sehemu ya kuigiza.
Hapa sema entertainment.
Ni sehemu ya entertainment.
Ndio.
Hili jambo ambalo linafanyika hapa limeongeza mvuto sana kwa watu wengi. Hili swala limeanzishwa na wewe Lamata, kama tunavyokuona unafanya makubwa kwenye sekta ya movie.
Na nafikiri siku ya kwanza kwenye mechi watu mliona, eh? Watu walichukulia vitu simple. Lakini mimi nilipokuja na vibe yangu na watu wangu, eh? Timu zingine zikaona oya Lamata watakufanya nini? Kwa hiyo ikawa hivyo. Yeah.
Unaiona nafasi ya kwenda nusu finali?
Sasa mimi nikwambie kitu. Mimi nimekuja kwenye entertainment. Leo nikitoka fresh, nikiendea finali fresh, nikishinda fresh, nisiposhinda fresh. Yaani mimi na entertain, yaani unaona raha yangu, unaona kama hivi ndio nasikia raha. Yaani mimi si yeye kushindana, yaani kama wenyewe wanavyotumia maguvu, wanakodisha wachezaji, wanafanya nini? Easy man, easy man.
Hii kitu inaongeza nini haya mashindano ya Samia Celebrities and Companies Cup?
Ndio kama hivyo imeongeza kitu kikubwa kwa upande wangu, kwa mfano kama mimi Lamata, kampuni yangu imekuwa, imezidi kujibrand kwa sababu mimi kwenye mambo ya mchezo ya mpira sikuwepo. Kwa hiyo nimeingia, nimeongeza wigo kwenye industry ya.
Shukrani sana, tutakutana baada ya mpira kutamatika.
Tutakuwepo hapa pamoja. Tunafurahi tena. Yaani wewe uje, yaani hivyo hivyo utaona baadaye hivyo. Nimepigwa na furahi, sijapigwa na furahi.
Kama Mandonga.
Kama Mandonga.